Msikilizaji na mtazamaji wa Muyo TV, karibu katika saba zenye nguvu, saba zenye ujazo, saba konki. Na kama kawaida, kama dawa, upo na Bro Musa. Ambaye leo ninakuletea mada inayosema sifa saba za mke mwema. Yes, nataka nikuonyeshe sifa saba za mwanamke ambaye anafaa kuwa wife material au ana deserve to be called your wife. Ana characteristics of a vicious wife. Au sio bwana? It is very important kujua sifa hizi ili kwa mwanamke uweze kujua namna unapaswa kuishi na wewe mwanaume ili usifanye makosa katika kuchagua. Lakini pia inatoa nafasi ya kujifanyia tathmini kwako mwanamke. Sifa ya kwanza ni kazi ngumu kumpata, kwa maana ya kwamba sio rahisi kumpata. Ni mtu ambaye hajitangazi, ni mtu mtulivu, sio cheap, sio easy to carry, au sio bwana? Biblia inasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Thamani yake inazidi Tanzanite. Unafahamu hata dhahabu inapatikana katika machimbo ambayo kuna juhudi za kuzipata dhahabu. Vitu vizuri siku zote vinahitaji nguvu ya ziada kuvipata. Vivyo hivyo hata mke mwema, kwa sababu ni ngumu kumpata, ni ngumu kumfahamu. Unaweza ukamdharau kwa muonekano wake, lakini kumbe ni mke anayefaa kwa ajili ya maisha yako. Ndio maana nasema ni ngumu kumpata, kwa maana inamhitaji Mungu. Ndio maana nasema mke mwema mtu apata kwa nani? Upewa na Bwana. Maana yake nini? Ni privilege, ni neema kumpata mke mwema. Sifa ya pili, ana sifa ya ulinzi, kwa maana kwamba ni mlinzi wa mumewe. Huwa tunamfananisha na mwanamke mmoja timamu anaitwa Abigail. Alikuwa na mwanaume mpumbavu. Mwanaume wake aliweza kumtukana mfalme, lakini yeye kwa sababu ni mwanamke mwenye akili akaweza kufunika uovu wa mume wake, akatangulia mbele na zawadi, akaenda kumwomba radhi mfalme Daudi. Kwa nini? Kwa sababu ni mwanamke mwenye akili, ni mlinzi, anamlinda kihisia, anamlinda dhidi ya majanga, anachukua nafasi yake kama mshauri mkuu, au sio bwana? Ndio kitu Mungu anasema, Mungu anaumba jambo jipya kwamba mwanamke atamlinda nani? Mume wake. Kwa hiyo anakuwa na sifa ya kumlinda ili mwanaume asimame kwenye maono yake, asimame kwenye future yake, asimame sawasawa na kusudi la Mungu kumleta duniani. Ana uwezo wa kukabiliana na changamoto ambazo mume wake anakutana nazo. Sifa ya tatu, ana hekima ya kuitunza ndoa yake. Maandiko yanasemaje? Mwanamke mpumbavu huibomoa ndoa yake. Lakini mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake. Kwa hiyo mke mwema ana sifa ya kuangalia, nikifanya jambo gani litatunza ndoa yangu, nikifanya jambo gani nitalinda watoto wangu na mume wangu, nikifanya jambo gani ndoa yangu itafanya nini? Itavurugika. Kwa hiyo unamkuta ni mwenye sifa ambazo kwa unakuta ni mwanamke ambaye anafahamu ili nijenge nyumba yangu na hayo takiwa kufanya 1, 2, 3. Hii ni responsible woman. Yupo kwa ajili ya kuhakikisha ndoa yake by any means inasimama imara. Sio mtu wa kusikiliza sikiliza maneno ya watu, sio mtu wa kukurupuka. Ni mwanamke mwenye hekima ya kutunza ndoa yake, akiwa na lugha nzuri, akiwa na utii. Maana anaelewa mume wangu anahitaji kuliwazwa, mume wangu anahitaji kutiwa moyo, mume wangu anahitaji kufeel kwamba yupo kwenye mbingu ya duniani. Kwa hiyo anajitambua. Sifa ya nne ni mpole na mtulivu. Huyu maana yake ni mwanamke asiye na haraka katika maamuzi. Anaposikia taarifa mbaya kuhusiana na mume, anaposikia taarifa mbaya labda uchumi umeyumba, anaposikia jambo baya limetokea, mume wake ameonewa, sio mtu wa kukurupuka na kureact. Hapana, ana upole, ana utulivu. Maneno yake ni ya upole, maneno yake ni mwanana, unapenda kumsikiliza. Sio mchokozi, sio mkorofi, hana hasira, hana maghadhabu ya ovyo ovyo. Neno la Mungu linasema ni afadhali kuishi nyikani kuliko kuishi na mwanamke mkorofi. Sasa huyu mwanamke sio mkorofi. Mwanaume anajisikia raha, anawahi kurudi nyumbani akitoka kazini, hajisikii kuendelea kukaa na marafiki, hajisikii kupitia baa, hajisikii kufanya mambo mengine mbali na mke wake, anatamani muda wote akae na mke wake. Kwa sababu gani? Ni mwanamke mpole, mtulivu, msikivu, anajali.
Yani anakufanya una feel very comfortable, unajivunia kuwa naye. Sifa ya tano, anafanya kazi ya kuleta chakula nyumbani. Kwa lugha nyingine, sio golikipa. Ukisoma Mithali 31 inaelezea hizi sifa kwamba mwanamke mwema anawajibika na yeye kuweka input ndani ya familia. Yupo tayari kubeba majukumu ya kutunza familia. Wakati mwingine mume amefilisika, hawezi akaanza mahusiano nje tu kwa sababu mume wake amefilisika. Hawezi akaondoka nyumbani kwa sababu mume wake hana pesa. Anakabiliana na changamoto za kiuchumi. Anafanya jambo lolote, kama ni kufuma vitambaa, kama ni kushona nguo, kama ni kufanya kazi za usafi sehemu apate chochote, kama ni kulima, kama ni kwenda ofisini, kazi yoyote, ili mradi tu asiwe mzigo kwa mume wake. Hakikisha na yeye angalau hata kama ni kutengeneza juisi, kutengeneza barafu, chochote kile, ili mradi tu kuna kashilingi kanaingia katika uchumi wa familia. Na hivi mwanaume huwa anajisikia wow, ninayo supporter. Mwanaume anajua siku moja nikiugua, siku moja nikiwa sina uwezo wa kufanya kazi, hatuwezi kulala njaa. Unajua bwana, maisha haya yanabadilika. Kuna wakati unaweza kupitia changamoto, lakini unapokuwa na mwanamke ambaye anaweza kufanya kazi na kuingiza kipato fulani, maanake huyo ni mwanamke mwema anayejitambua. Sifa ya sita ni mtoaji, yaani sio mchoyo. Mwanamke anajali wageni, mwanamke anajali ndugu zake, mwanamke anasaidia wenye shida. Sio lazima awe ndugu yake, lakini ana moyo wa utoaji, sio mchoyo, sio mwanamke anayependa kujilimbikizia mali. Wapo wanawake ambao wanaweza akamuua mume wake ili apate mali. Wapo wanawake ambao wanaweza kaua mume wake ili aweze kutajirika. Wapo wanawake ambao wanaweza kuua ili tu mali zote amiliki yeye. Huyu sio mwanamke mwema. Mwanamke mwema ni yule ambaye anawaza kutoa, anasapoti huduma, anasapoti maskini, anasapoti watoto yatima, anasaidia wadogo zake, ndugu zake, ndugu wa mume, anaonyesha upendo, wageni anapenda, anajisikia vizuri kuzungukwa na wageni. Ni mtoaji. Kwa hiyo huyu tunamwita ni mwanamke ambaye ni baraka. Sifa ya saba, sifa ya ukamilifu, ni mwanamke mcha Mungu. Tunaposema mwanamke mcha Mungu ni mwanamke ambaye maisha yake yamejikita sawasawa na neno la Mungu. Anaposikia neno la Mungu linasema mtii mumeo, yeye anamtii mume wake. Anaposikia neno la Mungu linasema usifanye 1 2 3, yeye afanye 1 2 3. Ni mwanamke ambaye ni muombaji. Anapokutana changamoto, jambo la kwanza hawazi kuwashirikisha mashosti, anawaza kumpigia magoti Mungu na kuliitia jina la Bwana. Anapokutana na jambo zuri, anapenda kuwashirikisha watu wa Mungu. Anapokutana na changamoto, msaada wake yeye anajua u katika Bwana. Ni mtu ambaye anaweza kufundisha familia yake kwa maadili ya kimungu. Ni mtu ambaye akikaa na mume wake anamuencourage mambo ya kimungu. Yeye ni sababu ya ukombozi wa familia. Kama ana mume ambaye hamjui Mungu, yeye ndio sababu ya yeye ya familia kumjua Mungu. Yeye ni sababu ya majirani kuona tukiwa na shida tukimbilie kwa yule mama. Jamani, ukihitaji kutiwa moyo nenda kwa yule mama. Ukihitaji kuombewa nenda kwa yule mama. Ukihitaji kujifunza neno nenda kwa yule mama. Kwa hiyo ni mcha Mungu, mwenendo wake, muonekano wake, matendo yake, imani yake imejikita katika kumtegemea Mungu. Mungu akubariki sana. Tuonane tena wakati mwingine katika kipindi hichi hichi cha Saba Zenye Nguvu. Kwa heri.